Hello guys, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe. Na hii unayoona hapa ni TCU Guidebook for Bachelor Degree, yani Admission Guidebook kwa mwaka wa masomo 2025 2026. Lakini hii ni for holders of secondary school qualifications, yani maalum kwa wale ambao wametoka form 6 moja kwa moja. Hii guidebook ni kitabu ambacho kinakuwa na orodha ya vyuo, lakini kila kozi zinazopatikana katika chuo husika na vigezo vya kujiunga na kozi hiyo. Kwa hiyo kabla hujaanza kufanya application ya kuchagua chuo pamoja na kozi, lazima uhakikishe unayo hii guidebook ili kuangalia katika chuo ambacho unataka kuomba na kozi ulioichagua basi inahitaji vigezo vya aina gani, na kozi hiyo utaisoma kwa muda gani, na pia mchanganuo wa ada zake zipoje. Kwa hiyo katika peji za kwanza kwanza kabisa wameweka orodha ya vyuo vyote ambavyo vimepewa kibali cha kudahili kwa mwaka huu wa masomo 2025 2026. Ukichungulia vizuri utaiona orodha hiyo ikianza na chuo cha kwanza cha Aga Khan University, na viko vyuo vingi, ni wastani wa vyuo 86 hivi, wastani wa vyuo 86 vyote vipo katika guidebook hivi, na katika kila chuo watakuandikia kama ni private ama ni cha government na wapi kinapopatikana. Lakini ukija katika peji za ndani sasa ndo utakuta tarehe ya matukio yatakayokuwa yanatokea katika usahili wa mwaka huu, ambalo hili ni kama guidebook, ni kama almanac cycle ambayo jana tulizungumzia vizuri. Lakini ukija katika peji za mbeleni sasa ndipo sasa utakutana na kila chuo pamoja na qualification zake. Mfano tukianza na hiki chuo cha kwanza kabisa ambacho ni institutional program required, yani ndio vitu vinavyopatikana. Tukianza na chuo cha kwanza ambacho ni cha Abdurrahmani Al-Sunna University Sumaiti kutoka Zanzibar. Ukiangalia kozi yao ya kwanza ni Bachelor of Arts with Education, lakini wamekuandikia kodi ya chuo ya kozi hiyo, na katikati wameweka admission requirements, vile vigezo vinavyohitajika. Mfano katika kozi hiyo ya kwanza wamesema vigezo ni two principal passes in the following subject: history, English, Geography, Kiswahili, elimu ya dini ya Kiislamu au Arabic. Kwa hiyo wao wanataka two principal passes, na kama unavyojua two principal passes za kidato cha sita ni D2. Ndio maana wanasema kama huna D2 huwezi kuelewa, maana yake D2 ni muhimu sana kwa ajili ya kukupeleka university. Na minimum institutional admission point wao wanataka cut point ya 4.0, na admission capacity inahitaji wanafunzi 400 katika kozi hiyo, na programu hiyo ni ya miaka 3. Kwa hiyo kwa kila kozi, kwa kila chuo itakuwa imeeleza kwa namna hiyo. Kwa hiyo hii guidebook itakusaidia sana kujua katika chuo unachotaka kwenda na kozi unayotaka kuichagua, je, vigezo vinavyohitajika unavyo? Kwa hiyo itakurahisishia kuona vigezo, alafu baada ya hapo utaenda moja kwa moja kwenye website ya chuo unachokitaka na utaomba kujiunga na chuo hiko. Kwa hiyo lazima upitie hii guidebook alafu ndo uende kuomba chuo unachokitaka. Guidebook hii inapatikana kupitia website ya TCU. Ingia pale kwenye website, andika www.tcu.go.tz. Lakini kama bado inakupa changamoto namna kuipata kupitia TCU, basi jiunge na channel yetu ya WhatsApp kupitia Teacher Sharak, tutaiweka huko ambako waweza ukaipakua muda wote wakati wote bila gharama yeyote. Kikubwa endelea kusubscribe, uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuhusu masuala ya elimu na kadhalika. Asante, karibu tena.